Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Halo ndugu mwana na binti wa mama Afrika, na kualika ili uanze mwaka kwa staili mpya na Prince Katega wa pili. Kwanza nakupongeza kwa kumaliza mwaka wa 2020 na sasa unaingia mwaka wa 2021. Lakini nataka uingie kwa staili mpya. Nitakupa siri 9 za namna ya kuishi mwaka mzima bila kwenda hospitali na bila kumeza dawa yoyote. Haya, tunaanza hivi. Ya kwanza, na hili linawezekana. Mimi nina zaidi ya miaka 40 sijakwenda hospitali kutibiwa, labda kwenda kuwatizama wagonjwa. Siri ya kwanza, ukiamka, jambo la kwanza kufanya ukishaamka, hakikisha unakunywa japo glasi 2 za maji ya vuguvugu, utoke kijasho hivi, japo glasi 2. Ukiweza glasi 4 ndio zinazokuwa recommended, lakini japo 2, na unaweza kwenda unaongeza taratibu. Siri ya pili, hakikisha unakanyaga udongo ukiwa miguu peku, yani bila kuvaa viatu wala socks. Unakanyaga ardhi, unajiconnect na earth, Mother Earth, japo dakika 5. Ufanya hivyo kila asubuhi, yani kabla ya kwenda kuoga. Maana kutoka hapo unaenda kuoga. Hakikisha unakanyaga. Ukikanyaga hata mara 3, 4, 5 ni vizuri, lakini basi anza siku ukiwa umejiconnect na Mother Earth. Huku kwenye unyayo kuna siri kubwa. Nyingine nitakueleza zaidi, lakini hapa nakupa tu dondoo. Fanya hivyo utaona utakavyoishi bila kuumwa, kwa hivyo bila kula dawa, bila kwenda hospitali. Nyingine, siri nyingine, usile matunda mchanganyiko. Maana kumekuja mtindo umetengenezwa, ni mfumo unaletwa na wazungu wale wenye viwanda, pharmaceutical companies mle, wanasema mixer, na mix fruit, wanakuweka parachichi kidogo, papai kidogo, embe kidogo, nanasi kidogo. Yani bora uishi bila kula matunda kabisa kuliko kula matunda mchanganyiko. Inatengeneza sumu. Siku hizi kuna na majuisi haya, wanakuambia unaenda kabisa kwambia tumemix juice ya ukwaju na ya embe. Yani hapo hizo pesa ni kama umetupa chooni. Usifanye. Na hapo nawaambia mnaouza juice, msiwachanganyie watu. Siri nyingine, usichanganye chakula na maji. Maana mitindo hii inaletwa tena, wanaenda kusoma hotel management huko. Unakuta mtu anamletea plate ya chakula pale, sahani, wanawekea na maji au juice, vijiko viwili vya wali na kula nini, alafu anateremshia maji. Ni sumu kabisa, mwili hauelewi hivyo. Kama unaona hiyo sio sawa, basi usubiri ukimaliza kula, subiri japo dakika 15 ndio unywe maji au juice. Siri nyingine, usikose kwenda kuzuru kwenu huko ilikolazwa miili ya bibi na babu zako au baba na mama yako. Sio unaenda nyumbani kwenye msiba tu. Kama hakuna msiba huendi, mnabanana mijini. Ni siri kubwa sana hii. Sasa wewe unakosa kwenda kwenye kaburi ya bibi na babu zako mpaka itokee msiba. Mwingine anakuambia hata mimi sipajui, mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Hakikisha unauliza, ni muhimu, ndio siri ya maisha. Sisi unaona hatuumwi ni kwa sababu tunatekeleza hayo. Usinywe maji baridi. Watu wanasema joto, hasa wanaoishi kwenye sehemu za joto. Usinywe maji baridi, ni sumu. Ya saba, hakikisha unavunja tabia yako ya kupenda kula vyakula vya kuchemsha kwenye mafuta. Mambo ya chips, kuku, acha. Najua si rahisi kuacha kabisa, basi jitahidi upunguze sana. Ila zaidi hakikisha unatafuna vyakula vibichi, muhogo, viazi vitamu, carrot ni muhimu sana, hivyo ndio bora. Siri ya nane, hakikisha unajua japo majina 5 tu ya wazazi wako ambao wamestaafu dunia. Au nyinyi mnasema wamekufa, lakini watu hawafi, wanaacha miili, wanastaafu dunia. Na wapande zote mbili, kwa upande wa mama na upande wa baba. Yajue majina, uliza. Ni muhimu sana. Yaani Mungu katika muujiza wa kukuleta duniani aliona haiwezekani mpaka akupitishe kwao. Alafu wewe unawapotezea. Lazima uwajue. Na ukishawajua basi kila ukaaje usalipo kwa wale ambao huwa wanasali, wataje nao majina, waombee, ya? Na waombe nao wakuombee. Ni muhimu sana. Namba 9, badilisha mpangilio wa fenicha zako za ndani. Kama hujafanya, kama umesikia hii leo tarehe 1, basi japo tarehe 1, ukichelewa sana tarehe mpaka tarehe 3, lakini usibakie furniture zimekaa vile vile mwaka mzima, alafu mpaka na mwaka ujao na ujao. Ina maana na wewe mambo yako hayabadiliki. Kitanda geuza, Sogeza pembeni kidogo. Kama kabati ilikuwa imekaa upande huu, badilisha. Kochi kama limekaa huku, zingine fanya hivi, ya meza yako ya TV unabadilisha. Hiyo ndio science, tunaita hiyo ni theosofia. Theosofia. Yani ni kujua hekima ya Mungu. Mungu hutenda katika mambo hayo. Hutumia alama, hutumia maumbo, hutumia ndoto, hutumia namba na hutumia mpangilio wa mambo. Unavyoona hata sayari zinazunguka, hazibaki pale. Watu husema jua halizunguki, nitakupa somo lingine hilo siku nyingine. Na jua linazunguka kwa sababu galaxy yenyewe yote inazunguka. Wanatoa mfano ni kama wewe umeweka sanduku umelifungia kwenye buti ya gari, unaona halitembei, lakini umetoka hapa Dar es Salaam umeenda mpaka Shinyanga. Sasa si sanduku nalo limetembea. Kwa ndio ilivyo jua, unaona limebaki pale pale, lakini kwa sababu hiyo galaxy yenyewe inatembea, nalo linatembea. Kwa hiyo Mungu anajua lazima na vitu vyake vitembee. Kwa hivyo lazima na wewe badilisha mpangilio wa vifaa vyako, ya furniture zako. Na wewe mambo yako mwaka unapobadilika na wewe utabadilika. Yale uliyoomba yabadilike yatabadilika, lakini sio wewe hujabadilisha chochote.